الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث وتمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله والدعاء إلى الخير والدلالة على الهدى ابتغاء مرضات الله تعالى وثوابه وقربه. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametukutanisha tena katika darasa yetu hii ya kukumbushana mawili matatu katika mambo ya dini na dunia yetu. Na kama tulivyokuwa tuko katika mwendelezo wa kuelezea fadhila za salatu Jumaa, na leo insha Allahu taala tutaendelea katika upande mwingine wa kuzungumzia swala ya Aljumaa. Leo tutazungumza kuhusiana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema kwamba siku ya Aljumaa kuna kijitambo ambacho mwanadamu akikipata kitambo hicho, basi akiomba dua yake yoyote Allah tabaraka wa taala anamkubalia dua hiyo. Kwa hiyo tutaijadili hadithi hiyo na tutatoa maelezo ya wanawachuoni ambayo wameyasema kuhusu hadithi ya namna kama hii. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam dhakara yauma aljumua, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitaja siku ya Ijumaa, faqala, akasema fihi sa'atun la yuwafiquha abidun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah azza wa jalla shay'a illa a'tahu Allahu iyyahu wa ashara biyadihi yuqalliluha. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyojua kwamba katika wiki siku bora ni siku ya Aljumaa. Kwa hiyo sisi tumeamua siku mzia tuweze kuzungumzia kile kitambo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekieleza katika hadithi ya Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam dhakara yauma aljumua, Bwana Mtume alitaja siku ya Ijumaa. Baada ya kuitaja siku ya Ijumaa, wa alaykum salam, faqal, Bwana Mtume Muhammad akasema, fihi sa'atun, katika aljumaa kuna kitambo, kuna wakati, la yuwafiquha, hawafikiani na kitambo hicho na wakati huo, abidun muslimun, mja Muislamu, wa huwa qaimu yusalli, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kusimama anaswali, yasalullaha azza wa jalla shay'a, anamuomba Mwenyezi Mungu jambo au kitu, illa a'tahu Allahu iyyahu, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kitu kile anachokiomba. Kwa hiyo siku ya Ijumaa Allah tabaraka wa taala ametupa rahma, ametuwezesha tukaweza kupata sharafu ya kupewa wakati ambao kama tutautambua wakati huo na tukamuomba Allah katika siku ya Ijumaa kwa wakati huo, basi dua zetu zitajibiwa. Wa ashara biyadihi yuqalliluha, Na Mtume Muhammad akaishiria kwa mkono wake, yani anakifanya kichache, kwamba kitambo kidogo tu, sio kikubwa. Huo muda huo ukiuwahi huo muda, basi ukiomba dua yoyote unakubaliwa. Wa fi riwayati limuslim, wa fi riwayati limuslimin, na katika riwaya Imam Muslim asema Mtume Muhammad, wa hiya sa'atun khafifa, kwamba katika riwaya Imam Muslim amezidisha katika hiyo hadithi akasema wa hiya sa'atun khafifa, nacho ni kitambo kidogo kabisa kinachopatikana katika siku ya Ijumaa. Lakini hadithi nyingine ambayo tutaizungumza ni hadithi inayosema wa an Abi Burda an abihi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salah. Hii hadithi ya pili ndio inafafanua hicho kitambo kinapatikana wakati gani. Hadithi hii ya Abi Burda inatuambia kwamba yani Abi Burda amepokea kutoka kwa baba yake. Abi Burda amepokea kutoka kwa baba yake, na baba yake amemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume asema hiya, huo wakati ambao wewe ukiomba dua siku ya Ijumaa utajibiwa, ma baina an yajlisa al-imamu, ni kati, ni sehemu, ni kitambo kilicho kati ya kukaa imamu, ila an tuqda salah, mpaka kumalizwa swala. Rawahu Muslimun wa rajaha ad-Daraqutni annahu min qawli Abi Burda wa fi hadithi Abdullah ibn Salam inda Ibn Majah wa an Jabir. Hiyo ni hadithi ya kwanza kwamba Imamu Daraqutni ametilia nguvu kwamba hiyo ni kauli ya Burda, maana yake ni hadithi mauquf na sio hadithi marufuu. Hadithi mauquf ni hadithi ambayo imetegemezwa kwa sahaba. Wama adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fahuwa mawqufun zukin, na hadithi ambayo umeitegemeza kwa maswahaba min qawlin wa fi'lin, katika kitendo na maneno, asema fahuwa mawqufun zukin, fahuwa mawqufun zukin, basi hiyo ni hadithi mawquf iliyotajwa ikajulikana. Lakini hadithi nyingine ambayo imepokewa kutoka kwa Jabir ambayo iko inda Abi Dauda wa Nasai, annaha, kwamba wakati huo ambao mtu hujibiwa dua, ma baina salati la asri ila ghurubi shams, ni sehemu iliyo kati ya wakati wa alasiri mpaka kuzama jua. Kwa hiyo hadithi ya kwanza imetuambia kwamba Mtume yeye Bwana Mtume Muhammad alitaja akasema, katika siku ya Aljumaa kuna kijitambo, kijisaa, kijiwakati ambacho kama mja atakidiriki kijiwakati hicho na ataomba dua yoyote ambayo anaitaka katika jambo la dini na dunia, katika mambo ya kheri, Allah atamjibu. Sasa kitambo hicho ni kipi? Hadithi ya Burda ndo ikasema ni kati ya imamu kukaa na kumalizwa nini swala. Nafikiri mnaona imamu anapokaa pale katika hutuba, watu ndio wanafanyaje? Huwa wanaomba mpaka kumalizwa swala. Lakini hadithi ya Jabir iliyo katika Sunan ya Abi Dauda na Nasai asema kipindi hicho ni wakati ni kati ya swala ya alasiri mpaka kuzama jua. Lakini vile vile Sheikh asema Al-Imam Bassam, wakad ikhtulifa fiha, na hakika pamekhtalifianwa katika kitambo hicho kwamba ni kipi, ala akthara min 40 qawlan, juu ya zaidi ya kauli 40, amlaituha fi sharhi al-Bukhari, ambazo Sheikh ameziandika katika Sharh al-Bukhari kule ziko kauli 40 Na muda wetu kwa sababu ni mfupi, tutataja chache kwamba kila mwanachuoni au wanawachuoni wametaja kauli zao kuelezea wakati huo ni muda gani ili kupata hicho kitambo. Tukiendelea na huyu al-Imamu al-Bassam Abdullah Abdurrahman al-Bassam, yeye anasema min fadaili yaumi aljumua, katika fadhila za siku ya Ijumaa, anna fiha sa'atan sharifatan, ni kwamba katika ile Ijumaa pana wakati mtukufu. Hiya nafhatun min nafahati llahi, wakati huo ni zawadi katika zawadi ambazo Allah tabaraka wa taala ametupa, ni vipawa vya Allah tabaraka wa taala. Yastajibu fiha taala duaa ad-da'i, Mwenyezi Mungu anajibu katika wakati huo dua ya mwenye kumuomba. Kwa hiyo hii ni zawadi Allah tabaraka wa taala ametupa kwa yule atakayediriki kipindi hicho na akamuomba Allah, Mwenyezi Mungu atamjibu. Lakini asema akhfa taala waqta hadhihi saa, Mwenyezi Mungu ameuficha wakati wa kitambo hiki. Fala yu'lamu, hakijulikani kitambo hiki, hal hiya fi awali nahar, je ni katika mwanzo wa mchana, au akhirihi, au ni katika mwisho wa mchana, au wasatihi, au ni katika katikati ya mchana. Wa ikhfauha, na kufichwa wakati huo, ainul hikmati warahma, ni dhati ya hekima na rahma. Kwa kuna rahma Mungu kutuficha. Dhalika, na hilo la kufichwa, annahu, kwamba alioshani, lau ulima waktuha, lau wakati wake ungejulikana, lamaltamasaha almuslimuna bilibada waddua illa tilka saa, Waislamu wangekaa wasingejishughulisha na ibada na dua, wangesubiri wakati huo ufike. Kwa hiyo ndio maana wakati ule ukawa haukutajwa. Hebu stopisha. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi kama tulivyoziona na tukazisikia kwamba tunapewa taarifa na Bwana Mtume Muhammad kwamba siku ya Ijumaa kuna muda ukiuwahi huo, ukikutana nao ukaomba dua, Allah atakupa. Sasa tatizo likaja, ni muda gani katika Ijumaa, siku ya Ijumaa nzima? Ni saa 1 asubuhi? Ni muda gani? Hadithi ya pili ya Burda ikasema huwa hiya ma baina an yajlisa al-imam ila an tuqda as-salah, ikasema maneno hayo kwamba ni ule wakati imamu kakaa mpaka kumaliza swala. Lakini kwa hadithi ya Jabir ni kwamba ni ma baina salati al-asri ila ghurubi ash-shams, ni baada ni sehemu iliyo kati ya swala la asiri mpaka kuzama jua. Sasa ndio shekhe katika kutia sherehe akasema Mwenyezi Mungu ametupa zawadi kwa kutupa kitambo hicho, lakini Allah ameamua kukificha kwa sababu lau ulima waktuha, lau wakati wa kitambo hicho ungejulikana, lamaltamasaha almuslimuna bilibada, Waislamu wasingetafuta kitambo hicho kwa kufanya ibada. Wewe ushaambiwa kwamba kumbe muda wenyewe saa 6 kamili mfano. Sasa wewe sitabidi ubweteke kule nyumbani uje saa 6. Kwa hiyo Allah ameficha ili usijue, ili wewe uje mapema, umeona, ujue kwamba mpaka hapa mpaka hapa nitakuwa nimefanyaje, nimekipata humu ndani, ili usibweteke, usije ukaja hiyo saa 6. Hapo hujaambiwa waje saa 6, ukiambiwa utakuja magharibi. Imeleka. Walakin ikhfauha, lakini kufichwa hicho kitambo, yaj'aluhum yaltamisuna, Kutawafanya wao wanatafuta kutawafanya wao yaltamisuna kulla yaumi aljumua, kila siku ya Ijumaa watakuwa wanafanyaje? Wanakitafuta kitabu hicho. Alahum, huenda wao yaqauna alaiha, wakatuka wakaingia katika kitabu hicho, wakatuka juu ya kitabu hicho, sawa. Wakituka juu ya kitabu hicho, watakthura amaluhum saliha, yatakuwa mengi matendo yao mema. Wa ikhfauha, na kufichwa kitabu hiki, ka ikhfai lailatul qadri, ni kama kufichwa Lailatul Qadri. Islam tumeshasoma maelezo ili baadaye sasa tuangalie ni kauli gani kwa mujibu wa hawa wanachuoni tutakawasema, angalau wametuambia kwamba tujitahidi katika muda fulani hivi, sawa, ili tupate kidogo wepesi. Yaani ni kauli gani yenye nguvu kwamba muda huo hupatikana katika wakati huo. Arja saati lisaati lijaba saatani, nyakati ambayo yatarajiwa zaidi kupata saa ya kujibiwa ni nyakati mbili. Yaani hiyo kidogo ina matarajio makubwa kulingana na hadithi zilivyokaa. Ihdahuma, moja yao, hina yas'adu al-khatibu hatta tuqda as-salah, ni pale anapopanda khatibu mpaka ifanyeje, imalizwe swala. Akipanda tu khatibu pale pale omba dua mpaka swala ya isha, wewe endelea kuomba dua. Ye maanake mpaka ikiwa ni ndani ya swala, yani omba dua, ili mradi kwamba muda wote ule watakiwa uombe dua. Dalili ya kutilia matarajio kauli hii, kama jaa dhalika fi hadithi Abi Burda, kama lilivyokuja hilo katika hadithi ya Abi Burda hii tuliyoisema, inayosema wa an Abi Burdata an abihi radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salah, ambayo amepokea Imam Muslim. Moja ya matarajio yetu ni katika wakati huo. Ama saatu thania, ama saa ya pili, ma baina salati al-asri, kitambo cha pili ni wakati ulio kati ya swala ya alasiri wa ghurubi shams, kama jaa dhalika min hadithai, kama lilivyokuja hilo katika hadithi mbili, Abdullah ibn Salam wa Jabir. Hadhani alwaqtani huma adhana, nyakati hizi mbili, huma arja waqtin lihadhihi saati alfadila, nyakati mbili. Ya kwanza ni pale anapokuja imamu akakaa katika nini, mimbar mpaka kumaliza swala. Ya pili ni sehemu iliyo kati ya swala ya alasiri mpaka kuzama jua. Hizo ndio nyakati ambazo angalau zimetiliwa nguvu. Hiyo dua waianzia, ni ule muda kuanza muda na kuisha muda, sio wewe muombaji. Yani elewa vizuri, yani kama vile tukisema bwana, muda wa kuingia katika ukumbi huu ni kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Sio kwamba saa 3 mpaka saa 4 wewe bado waingia tu. Ni muda wa yani kuanzia hapa mpaka hapa bado unao muda wa kuomba. Sio kwamba vile ukiomba unaanza kuanzia pale imamu kapanda wewe waomba mpaka swala. Yani ni muda tu kwamba muda huu mtu ana fursa. Kwa hiyo unaomba tu dakika zako ngapi zile, Allah anasikia. Mwenyezi Mungu nakuomba unipe ilmu.
Nafikiri imeeleweka. Lakini vile vile katika Sahihi Muslim pia kuna maelezo ambayo yametajwa humu katika hadithi hizi mbili tulizozitaja. Akasema ila an tuqda as-sala, pale aliposema ila an tuqda as-sala, al-Imam an-Nawawi akasema qala al-Qadhi, amesema al-Qadhi Iyad, ikhtalafa as-salaf, wamekhtalifiana wanawachuoni waliopita, fi wakti hadhihi saa, katika wakati wa kitambo hiki, wa fi maana qaimun yusalli, sile wa huwa qaimun yusalli. Sijui umeelewa hadithi ilivyokuja. Yani pale aliposema katika hadithi inna fil jumu'ati la saa la yuwafiquha muslimun qaimun yusalli yasalu llaha khairan illa a'tahu iyyahu, ile qaimun yusalli, yani manake kile kitambo kikikutana na mtu naye anaswali. Hapa ndio anafafanua hii neno qaimu yusalli. Faqala ba'dhuhum hiya min ba'di al-asri ila al-ghurub, qalu wa ma'na yusalli yad'u, na maana kwamba huwa qaimu yusalli, manake na hali ya kuwa yeye ni mwenye kusimama aomba dua. Wa maana qaim ay mulazimun wa muwadhibun, hali ya kuwa yeye ni mwenye kudumu anaomba dua. Ndo akafasiri ka qaulihi ta'ala ma dumta alayhi qaima, muda wa kudumu juu yake ni mwenye, yani sawa, muda wa kudumu juu yake ni mwenye kulazimiana, yani bado alazimiana na hilo jambo. Katika suratu Al-Imran. Waqala akharun, wengine wakasema hiya min hini khuruji al-imam ila faraghi salah, ni tangu anapotoka imamu mpaka kumalizwa swala. Basi kuna maelezo mengi ambayo bwana wakubwa haya wameyaeleza, lakini katika Al-Imamu Sanaani katika kitabu chake Subulu Salam, yeye katika kuifafanua hadithi hii akasema wahukia, kwanza katika kufasiri lile tamko lile, wa maana qaimun ay muqimun laha mutalabbisun bi arkaniha la bimaana hali alqiyami faqat, sio kwa maana ya kwamba ile hali ya kusimama tu, muqimun laha, na hali ya kuwa ndo anaisimamisha swala, anavaa nguo, yani kile kipindi yuko katika maandalizi ya swala akaomba hiyo dua, sio kwa maana pale amesimama. Ndo alichoeleza yeye. Wa hukia an baadhi ulama, imepokewa kutoka kwa baadhi ya wanawachuoni, annahu, kwamba hiyo baadhi, kana yaamuru bihadfiha min alhadith, alikuwa akiamrisha kuondoshwa hiyo riwaya, yani pale aliposema qaimu yusalli, halafu akasema wa hadhihi aljumla thabitatun fi riwayati jamaa min alhuffadh wa saqatat fi riwayat akharin. Jumla hii imethibiti katika riwaya la kundi katika mahufadhi wa hadithi, wa huwa qaimun yusalli, kwa sababu imeleta kutatiza. Wa saqatat fi riwayati akharin, na jumla hii imepomoka, yani maanake imeondolewa katika riwaya ya wengine, haikutajwa. Wa hukia an baadhi ulama, na kumepokewa kutoka kwa baadhi ya wanawachuoni, annahu kana yaamuru bihadfiha min alhadith, kwamba huyo mwanachuoni alikuwa akiamrisha Ile riwaya iondoshwe katika hadithi. Wakaannahu istashkala salata, kana kwamba yeye ameona mushkeli ile swala, wa huwa qaimun yusali. Yani mtu anaombaje dua katika hii dua pale akiwa kwenye yeye akapata ishkali. Idh waqtu tilka saa, kwamba wakati wa kitambo hicho, idha kana min ba'di al-asri, ikiwa ni baada ya swala ya alasiri, fahuwa waqtu karahatin liswala, huwa ni wala qad a'lamtuha qad ulimtuha, hakika nilifahamishwa kitabu hicho. Qad ulimtuha thumma unsituha, nilifahamishwa kitabu hicho nikasahaulizishwa. Kama unsitu lailatal qadr, kama nilivyosahaulizishwa Lailatul Qadr. Kwa hiyo ile ni kauli ya tatu kwamba kitabu hicho kimefichwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna kitabu cha saba tumeruka, min al-asri ila al-ghurub, na pia vile vile kuna inda tului shams, kuna minazawali, tangu kupenduka jua, ila yasira dhillu nisfa dhiraa, mpaka kivuli kuwa ni nusu ya dhiraa. Basi kumetajwa kauli nyingi, lakini kama alivyosema Al-Imamu Al-Bassam katika hiki kitabu chake Tawdihul Ahkam, yeye amesema kwamba pamoja na kauli hizo, lakini nyakati mbili zatarajiwa zaidi, nyakati mbili zatarajiwa zaidi, hina yas'adu al-khatibu hatta tuqda as-salah, pale anapopanda khatibu mpaka swala imalizwe. Huo ni wakati wenye matarajio zaidi huo, khatibu akipanda mpaka swala imalizwe, basi katikati pale kile kitambo pana matarajio makubwa ya kupatikana, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Burda. Lakini akataja akasema, na wakati huu kwa nini uchaguliwe uwe ni arja? Asema wa hadha alwaqtu lahu mizatuhu, wakati huu una upambanuzi wake na utukufu wake. Ijtimai lmusallin, kwa kukusanyika wenye kuswali katika wakati huu, kwa sababu wakati huu ni wakati watu wote washakuwa msikitini sasa. Walijtimau ala libada, na kukusanyika juu ya kufanya ibada kwa pamoja. Lahu atharuhu fi ijabati dua, kuna athari yake katika kujibiwa dua. Kama anna hadhihi saata, kama ambavyo kwamba kitambo hiki hiya almaqsudatu min yaumi ljumua, ndiyo chenye kukusudiwa katika siku ya Ijumaa. Meleka, hiyo ni hekima ya kwa nini wakati huo. Wa amma saatu thania, ama saa ya pili yenye matarajio, ma baina salati al-asri wa ghurubi shams, kama jaa dhalika fi hadithai Abdullah ibn Salam wa Jabir. Kwa hiyo na hekima ya kuambiwa ni baina salatul asri mpaka kuzama jua, asema amma baada al-asri fahuwa akhiru nahar, kwa sababu baada al-asri ni mwisho wa mchana. Wa huwa khitamu a'mali nahar, wakati huo ndio mwisho wa matendo ya mchana, amali za mchana. Waljawaizu tuzau, na zawadi na malipo hugawanywa. Watutwa, na hutolewa, fi akhiri al-amal, katika mwisho wa kazi. Tukimaliza kazi ndo anapewa zawadi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad yasema, utul ajira ajra, mpeni kibarua ujira wake, yule mwajiriwa mumpe ujira wake, kabla yajifa araku, kabla ya kukauka Jasho lake. Kwa hiyo ndugu zangu, tujue kwamba siku ya Ijumaa kuna kitambo kama tulivyoeleza, kitabu muhimu sana Allah tabaraka wa taala akikujalia. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuwahini Ijumaa. Kama mtu unapata nafasi siku hiyo ya kusema mimi siku ya Ijumaa sina kazi yoyote, nitajitahidi. Kama unaweza kupata, wengine mtu ajua ameajiriwa ni mushkeli, lakini kama mtu ana nafasi, unawahi mapema, unachukua msahafu wako, unasoma Qur'ani, unafanya dhikri zako, na huku unamwomba dua mpaka muda wa swala kumalizika hapo. Na ikiwa ni baada ya swala asri, pia unakuja unaomba tena, vile vipindi vyote unakuwa umefanya umevipata. Basi hapa katikati Allah atakuwafikisha, na mtu ambaye anafanya juhudi Mwenyezi Mungu humwafikisha. Man jitahada wajada, man jadda wajada, man qaraa albaba falaja walija. Mtu akagonga mlango akajipinda katika kugonga, basi huingia katika mlango ule. Kwa takiwa watu wajipinde. Inshallah, hapa itakuwa mwisho wa darasa yetu leo. Kilichobaki sasa ni maswali, watu waulize, tuweze kumaliza taratibu zote zilizobakia inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.